Jumapili ya tarehe 13 mwezi wa kwanza, Diamond Platnumz ameteka mazungumzo mtandaoni kutokana na video ambazo ameziposti zikionyesha akimtambulisha kwa mara ya kwanza mpenzi wake Tanasha kwa wazazi wake. Katika picha moja ambayo inamuonesha Tanasha akiingia katika jumba la kifahari la Diamond Platnumz ambalo limejaa furniture za kuvutia kabisa, Diamond ameandika, "Somebody met my family for the first time leo, she was scared as F," kwamba Tanasha amekutanishwa na familia ya Diamond kwa mara ya kwanza na kwamba alikuwa na hofu kubwa. Na katika video nyingine ambayo inamuonesha Mama Diamond akimkaribisha kwa bashasha, tabasamu kubwa kabisa, Tanasha akimkaribisha mkulima wake, sio? Diamond ameandika, kwenye kukutana na Mama Dangote sasa, then she met my beloved mom. Na unaona furaha tele kabisa ilitawala katika kutano lao. Lakini katika video nyingine imeonyesha wakiwa wanapata chakula, kelele za vijiko uma zikisikika katika meza hii, na waliopo hapa ni dada yake Diamond Esma, yupo pia Juma Lokole rafiki yake Esma pamoja na Mama Diamond. Na katika hii picha ameandika, "Precious moments, what a blessed Sunday in the State House." Na ndo hivyo tena, chakula kinaendelea hapo. Sasa kama nilivyosema ni kwamba hizi ni video ambazo zimesambaa sana mtandaoni kwa sababu hii ni mara ya kwanza Diamond Platnumz amemkutanisha Tanasha na mama yake mzazi pamoja na wanafamilia wengine. Sasa katika kile ambacho kimechukua tena sura mpya ni hiki ambacho amekiandika mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Yeye ameweka video ya Hamisa Mobetto akiwa anaimba hivi.
Andamana, kweli mapenzi yanaliliwa, niliachaga drama na ujana. Hey, yeah.
Na katika hiyo video caption yake Makonda ameandika, "Mama, kwa uzoefu nilionao hili lisikupe tabu." Sasa wengi wameconnect hii video na caption yake, ni kama vile Makonda anampa moyo Hamisa Mobetto kwamba labda kwa vile ambavyo Diamond tayari amemtambulisha Tanasha, na hiyo ni nafasi ambayo tunafahamu Hamisa alikuwa akifaitia kwa muda mrefu. Unakumbuka alivyokuwa akisema kutokana na uhusiano wao uliokuwa chini kwa chini, anahisi kwamba Hamisa labda ataumia, na hivyo amempa moyo kwa kumwambia kwamba kwa uzoefu alionao hili lisimpe tabu. Sijui amemaanisha nini, na hiyo ni post ambayo imepata comments nyingi sana. Kila mmoja ameandika kwa mtazamo wake. Amewacha njia panda kidogo watu, anamaanisha nini, lakini tayari wameconnect hiyo post na kile ambacho amekifanya Diamond kumtambulisha Tanasha kwa familia yake. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili? Unahisi Hamisa atakuwa anaumia kuona kwamba tayari Tanasha ametambulishwa kwa mama yake, ama Hamisa hana tatizo kabisa kama vile ambavyo amekuwa akisema maisha si ndo haya, kwamba ana furaha au vipi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.